Msifu Yesu Kristo. Leo Alhamisi Kuu tumeanza safari ya siku tatu kuu za kuadhimisha fumbo kuu la Pasaka. Katika adhimisho la siku ya leo Alhamisi Kuu, inatupa nafasi kutafakari mambo makuu matatu. Tunatafakari upendo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu na pia zawadi ya upadre. Katika adhimisho hili la Alhamisi Kuu, wapendwa katika Kristo, tumezawadiwa nafasi ya kuheshimu na kuona thamani ya Ekaristi Takatifu. Katika karamu kuu ya mwisho, Yesu aliposema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Na kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu tunarudia na kuyashiriki tena mafumbo hayo. Na pia tumepewa nafasi ya kushiriki upendo, amri kuu ya mapendo, pendaneni. Na sisi tunatambulika kuwa Wakristo hasa kwa kuishi upendo. Ndani ya upendo kuna kutumikiana, ndani ya upendo kuna kuthaminiana, ndani ya upendo kuna ile hali ya kubebana hasa katika imani. Na pia adhimisho la siku ya leo inatupa nafasi ya kuwapenda na kuwaombea mapadri wetu wazidi kuishi kama vile Kristo alivyotaka, kama vile Kristo alivyopenda. Na pia tunapewa nafasi ya kuona thamani ya unyenyekevu. Katika Injili, Yesu anafanya tendo linaloonyesha unyenyekevu. Anatoa mavazi yake, anawaosha miguu wafuasi wake na kuwaambia kwamba na wao wakaoshane miguu. Tukiangalia kikawaida, wenzetu walikuwa usafiri wao wanatembea umbali mrefu, wanatembea kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kikawaida ukiangalia utaona kweli miguu yao kwanza ilikuwa na hali sio nzuri sana. Hivyo Kristo kuwaosha miguu, amewatakasa miguu yao, ni tendo ambayo ibidi lifanywe na mtumwa wa hali ya chini sana. Lakini anataka kutufundisha nini? Anataka atupe nafasi na sisi, pengine nafasi zetu katika kazi, katika wajibu wetu, isiwe kwa ajili ya kujikweza, ila ziwe katika utumishi. Alhamisi Kuu ya leo, katika mambo mengi, na waomba wapendwa katika Kristo, tujirudie katika ile hali ya kuipenda Ekaristi, katika hali ya unyenyekevu. Ekaristi, Kristo ndani yake, na mimi nikaishi Ukristo kwa unyenyekevu wa kutumikia wengine. Na zaidi na waomba tuwaombee mapadri wetu katika siku yao hii ya leo wanapokumbuka sakramenti ya daraja takatifu. Nawatakia adhimisho jema la Alhamisi Kuu, na Mungu Mwenyezi awabariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.